Okay. So akatuambia hiyo itakuwa impossible. It's not happening. So si tukamwambia, okay, so if it's not happening, then I'm afraid that's a deal breaker. Hatuwezi endelea. Yeah, thank you for the opportunity. It's been amazing.
What? Na mkatoka.
Na tukaishia.
So had you planned and said wakikataa hii hatuchukui?
Oh yes. We had discussed, so tunachukua no for an answer? No. So wakikataa, we are leaving. Sawa. Sawa.
This is season 3.
This is season 4.
Season 4 sa inaanza.
Imeisha.
Imeisha.
Yeah. So we've shot ahead on the ground filming imeisha, but on telly bado. On telly bado tuko mbali sana, ita run run.
Bro. Hold on, me I'm waiting to hear you say no, we were called back. Sarah kukuita?
Nothing. Nothing. Ilienda kuenda.
So what was your plan if they said no?
So we deliberately start working on Phil It Productions. Sasa deliberately.
Hey, bro.
Mazee.
Mulikuwa brave.
Tukaenda. Mimi sina kitu. Yote nilitupa kwa harusi. At least Philip anaweza kuwa alikuwa na tu savings kidogo. So we go and shoot a pilot. So hii pilot bado pia ni ngori sababu hatuna do ya kuiproduce the pilot. So sasa ni kutafuta pesa. Fortunately for us, Philip's wife, Kate Actress, alikuwa amepiga a very major gig ya one of these corporate companies, I think ni Reckitt.
Yes.
Reckitt wanaitaga ni Benckiser ama ni Benckiser. So alikuwa ametoka na dopoa. Hiyo ndio do alikuwa na survive nayo, because even her alikuwa jobless juu alikuwa sha resign Citizen almost 2 years ago.
Okay.
So hiyo ndio do alikuwa na survive nayo. So hapa kuna opportunity imekaa ya tuna need kushoot pilot. The only money that's around
No. Hata usiseme. Ni
ni hii do. From someone who hasn't worked in a year plus. Hii ndio do ana survive nayo. Sasa hii kidogo amebakisha, tuchukue yote tuisink wapi? Kwa pilot. Hii ndio theory Philip yotumia. Yosema the thing that sets the MotoGP guys, the top 5 MotoGP guys. So chini MotoGP ile ya akina Valentino Rossi, sijui siku hizi ni kina nani wako.
Yes.
So the thing that sets the top, top guys apart from the rest is because when they get to a bend, they don't brake, they accelerate.
Yeah.
Wakifika kwa bend, so ukiaccelerate inalala. Na ukilala unachukua hiyo kona vizuri kabisa. Most guys wakifika kwa bend, they brake, wanakula bend, then they accelerate again. By the time ufanye hivyo, Valentino Rossi ameenda kabisa.
Oh, gone. Gone.
So we were at that point in life. We were at a corner. We had all the reasons to break. All the reasons. But we accelerated. Na kuaccelerate ni nini? Ni kutumia pesa ya Kate ya mwisho.
Ay, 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 ay. Kushoot pilot.
Kushoot pilot. A pilot that we did not have a ready market for.
First and foremost, she gave you guys.
She did. That's another wonderful human being. She gave us that money. Almost 200 G's.
You guy, I love these stories, bana. Wase wanaona people on the ground, they don't know what they've done behind the scenes.
Maze. Yeah, behind the scenes. You're very quick to throw stones at someone, but you don't know. You have no clue. So Kate gives us a good chunk of what we needed for the pilot. The budget was coming to around 300. So Kate gives us something close to 200.
Guy.
So between me and Philip, we try and find the rest of the money. Sasa hatuna kazi. So bi mkurugenzi pale, my wife, ananiambia, I am bracing for impact. I know there's a rough patch that's coming. You do your thing. I'll take care of you. Yeah. Huyo mama aliumia.
Okay.
So we shoot a pilot in February of the following year, January ilikuwa tu ni makuandika, brainstorming, nini. February we shoot the pilot.
Now this time it's just the two of you.
It's just me and Philip.
That is Philip Productions.
That's Philip. Yeah. We produce the pilot, we edit kila kitu, the thing is ready. We start hawking. You guy, we take it to everyone. We take it to all the major TV stations. We take it to hizi zingine.
Ah, man.
We take it to literally everyone. I tell guys, karibu tuipeleke kwa stations za radio.
First podcast.
Nobody wanted to touch us. No one. No one. 2, 3, 4 months. Kuna kitu.
What?
Broke as hell. Broke as hell. Nobody wanted to touch us. Now let me take you back.
Ah, yeah. Boss, what did you take back? Even Citizen, where you are from.
Kuna Yeah. Yeah.
What were they saying? What were people saying?
Citizen walikuwa wamejaza. Tukuweke wapi? We angalia tu, tukuweke wapi? We have a show, a local show every day of the week. Haki tukuweke wapi? Hao nilielewa. All the others were like, hey, show, first of all, it looks expensive. Hey, hii concept siko sure kama unaweza ikimbiza sana. Hii utatufanyia tu season moja uishiwe na content. Aje. Bro, pilot yetu tukarudi nayo home. As in, nobody wanted to touch it. Kate had invested kila kitu hapo. Sasa ni hivyo. It's finished. Yeye na Philip wako jobless. Mimi afadhali niko na wife. Bi mkurugenzi pale anafanya mambo yake. He's taking care of us kabisa. So let me take you back to 2013 when I did the Hitler thing. That Hitler thing caught the attention of one John Kiarie, aka KJ.
KJ.
KJ at the time was owned an agency.
Transcend.
Transcend Media.
Transcend Media.
Yes. Mpaka akanicall. Bro, kali. Kali. Hii kitu ya Vera hii, kali. Kali. These are the minds we look for in advertising. By the way, if you ever need something, ni show. Na story ikaishi hapo. 2013 huko. This is 2016 now. Tumehawk pilot imekataa kabisa. I remember in 2013 KJ akiniambia, if you ever need, give me a call.
Yeah. If you ever need something,
Wacha nikushow vile vitu universe ina operating. Universe inakuwaga funny sana. Do you know I did not even make a call? Nikiwa tu nimejipanga ile unasemaga kesho asubuhi I'll give him a call. He calls. From the blues, I hadn't talked to him in 3 years. That day akapiga. Mpaka nikashindwa, kwani KJ kwani ananisikiza mahali huko? Ai! Juu ni coincidence inakaaje? So I pick the phone call, ananishow, Buda! I'm from sijui where, nimepata ripoti you left Protel. Yes, I did. So sa unafanya nini? Hakuna, sina kitu. Si bro, si now you come then. Kuja bas tuandike advertisements nini nini. Yeah. Bro, I told him because me I was going.
Yeah.
Sina kitu na do hapa, we've suffered. 4 months in, mazee unapatiwangwa pesa ya fare na wife kila asubuhi. Ai bro, me had had enough. I had had enough. I told KJ, give me 1 week nijiconvince this is the way. 7 days, hata sikuitishi nyingi. After 1 week ndakushow kama nakama ama sikama. Akaniambia, you take time bro. Mi niko hapa, I have your desk, I have your, in fact kama hata ucheki. Mpaka nikaenda bro.
What?
Maze mpaka nikaenda.
Yeah.
Akanipigisha lap, akaniambia, so when you come here, this guy with dreadlocks, I think his name is John, atakuwa mdosi wako huyu, is a brilliant mind. Ukiwa na yeye uko in safe hands. Ah, nice. So I'll be sitting here. Yeah, okay. Wow. I said, I met one of the directors, I think Muthoka. Ai. Najiambia yake Abeli, you are going back to employment. Guy. So I tell KJ, give me a week. Give me 1 week. Niende tu ni make up mind yangu, ni come to terms na hii story. Then I come and start work. And I go home.
So ilikuwa somewhere katikati ya wiki, eh? So assuming KJ alinipigia Wednesday, so I had until the following Wednesday ku come.
Yeah. Kuansa.
So the week issues. Me every day naamka hivi najiconvince, yes, this is the right decision.
Tutakuwa poa.
Hii itakuwa sawa. Mpaka I even call Phil, I'm telling Phil, so now hivi ndio tutakacheza, eh? Juu si ni wajanja. Mimi nitaingia kwa agency ya KJ. Sawa. Adverts zikikam na washow, there's a production house I know. Na kurushia. We una direct hizo ads nini nini. Sababu KJ hana production house. Si wata need production house ya ku nini? So I need to be plugged in. Lazima niingie kwa agency. Philip anaona yes, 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 yes. Hiyo sawa. Hiyo good. Hiyo good. So on Monday I wake up najiambia this is it. On Wednesday I'm starting. All this time shows zina air KTN, Real Housewives of Kawangware ikiisha inaenda wapi? Maisha Magic. Sarah ashaiuza huko for a second run.
Wow.
Maisha Magic.
And at this time the actors don't get nada. Production house pekee ndio wanakula.
I think so. Juu hiyo time si tulikuwa tushaenda.
Okay.
Siko sure arrangement hapo ilikuwaje.
Okay.
Hiyo time si hatukuwa. So right after we left ndio alikuwa ameuza. So
But let me ask you, but kama sahi, do you have that agreement as an actor?
yeah.
Ama ukiact unamaliza hapo?
Yeah. So for other production houses ukiact umemaliza. Mimi nakushow, you guys need to love us. Sisi we are the only people tunakam na hiyo kitu ya if you act and this show goes elsewhere unalipwa tena.
What?
We are the only people who are doing that. Ni vile tu haijaanza fiti juu bado tuko kwa first run.
Yes.
Hatujaenda run ya pili. So when Undercover goes for another run elsewhere, cast wako na right ya kukam.
The act, yes.
Yeah, that's how it's supposed to be.
I feel it. Nakufeel.
That's how it's unanifeel?
Nakufeel. Nakufeel.
That's how it's supposed to be. Yeah, but tumeona, si unaona?
Okay.
Tulisema nini tukianza show? We need to change how things are done. So this is us now changing the way things are done. That's why we're very passionate with this akina Undercover, because now these are our shows. We have control over these shows. Hatuna control over all the other shows we've done.
I get.
Hizo ni za wenyewe. Hizo zimeenda. But hii ita set precedence.
Hey.
So on Monday I'm getting ready sasa, naanza kutafuta tunguo twa kuenda ofisi. Philip gets a phone call. So people have been watching House Helps kabisa, but now the House Helps that's being produced is different. Na mimi shinda tu nikirudia hii kitu, it's not bad, but it's different.
It's different.
Kuna tu kitu.
Kuna ka X factor imetoka.
Kuna tu kitu.
But
So your question ikaulizwa. I think someone from Maisha Magic called someone from Protel akauliza, kuna kitu imebadilika na kipindi. Kwa nini? There's something. The show is not bad, iko sawa. But it doesn't feel the same.
there's something.
There's something, kuna kitu iko different. So the person who was called, I think she was also part of the production team, akasema, yeah, the guys who used to do it walienda wote wawili. In fact, one of the main characters pia akawafuata. Yeah.
Njugush, no.
So after we left, bro, pause.
Oh, pause.
Yeah. So after we left, Njugush ako hapo anashangaa, so guys, tunarudi kazi lini? We tell him, bro, si haturudi. Tumeshamaliza. Wacha, eh. Na sasa mi naenda kufanya nini kama nyinyi hamkuji? We're like, sasa kwani sisi ndio, wewe si uende tu act. No. If you guys are not coming, then I'm not going. Ai bro, uko serious? Yeah. Nani anaandika scripts? Asijui, but sio sisi tumetoka. Nani ana direct? Hata hiyo sijui. But sisi hatuko. Bro, haiwezi. I'm not going. Pew! Resignation.
No way.
Yeah. And none of us knew where they were going. Tukuwa na form. Hatukuwa na form. That's why Njugush also needs to sit here. Hatukuwa na form.
And you get that, this story. Okay.
Yeah. So Njugush decides to follow us. So show huko Maisha Magic wanaona ai, ai, okay.
No, call. Nini, ndio tujue tu ni nini ina happen. Oh, so they left. Wameenda, okay. Kuna vile naweza pata mmoja wao. This mama gives them Philip's number. So by the time they call Philip, it's on Tuesday. I'm supposed to report kesho kwa KJ.
Wanaanza kazi.
They call Philip, wanamuuliza ni aje Philo, uko fiti? Can you come for a meeting at the time they were in Westlands? Kuja hapa kwa studio zetu za Mnet.
Yes, ni huko Sarit.
Ni Sarit.
Yeah.
Yes, ofisi zetu za Mnet. Sawa, nakam. So the call actually came through on Monday. Vile tu Monday phone number imepeanwa, they called Philip immediately. So on Tuesday, Philip goes for the meeting. I'm supposed to report to work on Wednesday.
Wednesday.
Philip goes for the meeting. Wanaongea sana, mbona mlitoka house helps nini? He explains the whole thing nini, tuna feel it's time sasa tufanye mambo yetu nini. Okay. So do you have the capacity to produce? And I'm not talking about skill, I'm talking about equipment. Philip ni nani? Of course, bro. We unamaanisha of course, knowing very well we do not have a single camera.
Nada, nada, nothing.
So they tell him, kwanza akawashow, I even brought a pilot here.
A pilot.
Amka ni blue tick nyinyi wote. So they're like, okay, let's see the pilot. So wakaongea kwanza nini, then they watched the pilot. Mazee wamejishika hivi, what? Who was sleeping on this pilot? Hii mumekuwa tu nayo. Philip is like, yo, hii kitu tuliwaletea hapa. It was here. Tunangojea.
You even took it to them.
Yes! We took it to everyone, Esther.
Ah, yeah.
Esther bana, hata karibu tuende kasi ya Wakalenjin. We took it to everyone. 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 So they're watching it, they're like, nani huyo ulipatia hii pilot akakalia? Of course mwenye tulipea alikuwa hapo kwa room, lakini hatukuchoma. Hatukumezeshea. Tukasema at least now it's here.
Yeah.
Yeah. So tufanye aje? Wakatuambia now, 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 now. There's a concept by the guys who are in Vioja Mahakamani. Inaitwa Hullabaloo Estate. I need you guys to produce it for them, because them, they are good ikifika story ya concept na acting, but hawana the technical ability to do it. They don't have machines, they have. Si nyinyi mmesema mko na equipment? Of course! So produce it for them. If you do a good job, then now we'll commission this pilot of yours. Bro. Tunatoka nje, wanatoka, Philip anatoka nje, mazee ananicall, ananiambia, Buda, Mnet wametuita.
Ay, ay, ay.
Mimi naenda kuanza kazi ya agency kesho. Mnet wametuita, bro. We'll be swimming in money, bro. Hawa sasa najua budget zao. Ni noma. Ni noma. So I call KJ usiku. Bra, believe it or not.
Sikam.
Kesho siingii, bro. Maze tumepata gig. Tumepata gig na ni noma. This is life changing.
Hey bro, your story is crazy. What's the theme tena?
Wacha Mungu afanye mambo yake.
Bro, that's 100% true. Hiyo kitu inge come Thursday.
Aki.
Na ungeanza Wednesday job.
Ai, hiyo ingeniweka position mbaya.
But it came in it came, God brought it before.
Yes.
Ndio hata you don't start.
Nisiende huko kusumbua watu bure. Maze KJ was in disbelief, man.
Himi alikuwa amekuona hapo.
Ai, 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 ai.
Niombe, bila gig imekam.
Imekaa mazee. Na hii ni noma. Hii ni noma, bro. Actually nilimo explain ya ni nini, akasema, take it.
By the way, wenda. Yeah.
Enda, enda chukua. Enda chukua. So tukaenda, tukaitwa sasa ile meeting, sasa ile official, sasa now we are working for Maisha Magic. Budgets nini, it's ridiculous money, man. Hii ni pesa hatujawahi ona. Ridiculous. Na kwa mind yetu mwanzo tuna imagine this is actually times 2, because after Hullabaloo we have our show.
We have our show.
God. Tens of millions.
What?
Tens. That's money we had never seen.
What?
Never. Hizo ni pesa si usikia tu kwa business news. Imagine.
So tunaambiwa ni aje, here is the 40%, start work.
Camera shop iko wapi?
Buda.
Camera shop iko wapi?
Sasa hiyo time hatuna equipment. I remember Jimmy.
Yeah.
Jimmy the guy, top comic.
Yeah, top comic. Eh.
Jimmy now.
Jimmy were like, you remember?
Yeah, that one. Jimmy now is a cartel in Nairobi. He hires out equipment.
What?
Yes, cartel. So we go to Jimmy. Uko na kamera ngapi? Mbili, leta zote. Hii ni XD cam. It's fire. Hii hatari sana, ina shoot 4K. Hii mtapenda. We get equipment from people. Hivyo we go and produce. Not knowing the kind of equipment we've hired ni equipment ya kushoot matanga.
Ah.
According to South African standards, hizo ni equipment za kushoot birthday.
Mm. Unashoot na nini, bra?
Kumbe hiyo kamera mazee ni very very inferior.
Mm, mm.
Au wako na standards. Wako na standards, wako na mpaka hizo specs wana, hey, bro. We produced the first season of Hullabaloo Estate, walikam wakawatch, they were in disbelief. Mpaka wakatuuliza, you guys, were you shooting on phone ama? I know phone zingine ziko na quality kuliko hii kitu bana. What's happening? They had to take us for a workshop ya kulearn to the technical. Enyewe ndio nikajua aki Kenya tuko nyuma.
Wow.
We are doing badly. By the mtu yote wacha tu, na in fact let me just say it here, najua mtakasirika, lakini hii story ati broadcaster mtu anakuja na concept kwako alafu unamwambia ati no, don't worry, we have our team here, the news guys, they'll shoot for you. Hiyo ni nonsense bro. Hiyo wachaneni na hiyo kitu. I don't think there is a station here that has capacity to do proper dramas. Ni ukweli by the way, mkitaka, it's true. Hakuna. Yani it used to pain Mnet guys so much. They used to do those malaps for free kwa hizi free to air, just trying to adjust their audios and their maze walikuwa wanachoka na sisi mbaya.
Mm.
Wanashindwa how can, as in broadcasters maze. The world has moved. Nyinyi mmekwama tu. Sasa sisi juu hiyo ndio ilikuwa life yetu pale kwa broadcaster, standards ziko chini.
Mm. Mm, mm.
Maze tulienda huko tukashtuka. Tukashtuka. Color grading nilikuwa naona kwa film, eh?
They took you, they took you where now? Uko Mnet for proper training.
Mnet. He workshop walileta South Africans mazee wa huko wakuje watuonyeshe vile ku handle equipment, vile ku how, hey, yani we were taught everything mpaka grading.
Mm.
Picha inagradiwa huku bana, grading tunaifanya pale after umemaliza kuedit, unafanya tu color corrections hapo, unaiita grading. Ai bro, wanajua kila kitu and they have specs.
Mm.
Picha inafaa kuwa na specs fulani, audio specs fulani, grading specs fulani, and those guys are so thorough. Quality control is done by a machine. So once you deliver, they put it in a computer hapo, inatemwa kama kitu ingine. Go back and do your work. Unafanya nini hiyo?
Okay.
Na inakutumia receipt ya kila kitu. Your color coding, color correction, second minute 3, second 42 off. Sound mix, minute 6, second 27 off. Kila kitu inakuandikia from second 0 to minute 24.
Wow.
That's how thorough those guys are. I don't know if hiyo, but lazima ikue. But if you look at Mnet shows, unaweza tell.
Mm. Yeah, you can tell kuna kitu.
You can tell kuna kitu.
So they even tell you about the camera lazima
Yeah. Yes, specifications. So kama kamera umeget haina hizi specs, wachana nayo.
wacha
Wachana nayo. Sasa sisi tushashoot a whole season.
weke on the side.
Yeah. Hiyo ni nonsense.
Go reshoot with your own money.
Yeah, hii ni nini surely? Unaonyeshwa hata clips za other shows. Aki unaangalia hizo clips mbili unashindwa wenyewe hata sisi. Yeah. And that's now where the rain started hitting us. So tulikuja hapa pia na idea ingine pia ya ushenzi sana. Na si shida tukichekeleana hapa kila time. Somebody said, hii pesa ni ridiculous. Hapa we're talking about tens of millions.
Mm.
There's no way we're going to use the whole amount to produce.
Hapa ikienda sana three quarter. So a quarter is ours. Ay, hiyo tunaishi good life. Good life. So let's do this, eh? Let's not pay ourselves. Let's produce. We produce, we produce, we finish. Whatever remains is ours. These are people who have never run a company before. Ever. Ever. Hatujui negotiations, hatujui hesabu, nothing. So we are paying people vile tunataka. Wewe salary yako ni ama 40K. You must be kidding. Patia huyu mtu 100 na acha ujinga. That was us negotiating now. Imagine. Watu walikuwa wanashtuka, wanashindwa kayase kwa nini nini mbaya nao. So people outside here knew hapo tumeanza on the wrong foot. But since pesa inakaa msi wachukue tu. We. So something I forgot, very important, ni after hawking this pilot, tukarealize kumbe sisi strength yetu si ya business.
Selling, yes. Mm-hmm.
Sisi yetu ni Yeah.
Production.
So we get wind of a story that pale mahali tumetoka, there's also another guy amefanya kazi huko 54 hours without sleep. Akitoka kwa ofisi akacollapse kwa main road.
Hey.
Aka wake up call, aka resign the following day. This guy anafanya graphics deadly, but pia ni mdeadly kuingia kwa maofisi, ana pitch huko, anatoka na clients. Ameleta clients huku, wanasaidia, wanaleta biz. So ako na hiyo business talent. Guy. So ameresign. We go and call him for a meeting. Tukampeleka Henesis Hotel Ngara, tukamnunulia samaki kubwa sana na chips. Tukamwambia, bro, you can sell, we can create. Let's go collabo. We're giving you shares in the company.
What?
Yeah. And that's how we ended up with Bob Mureithi, who is David Mureithi's nephew.
Ah, yeah.
Number 3. So after Bob comes, hata hatukai sana, Maisha Magic wana come through. Hapo ndio tunafanya nini? Tunapewa Hullabaloo. Bob, hata hii kitu ya business ati anaenda kuongelesha watu huko wanatoka na biz. Hii ni talent. Mambo ya hesabu ajui. Ajui. Sisi wote tuko green. Accounting zero. Nothing. So we don't have a functioning accounts office. Haiko. So si tunapeana tu pesa kwa mind yetu, we have so much money, it's endless. Haiwezi isha. Kumbe
You guys, that's funny.
Esther, acha nikwambie, 2016 was our worst year. We were broke the whole year. Unaona hizi zingine zinani frustrate hivi na nilikuwa tu broke 4 months. We were broke the entire 2016 from January to December. Yeah. My only hope ni my wife. Ananiambia, usijali babe, you do what you have to do. I got you. Akasimamia hiyo familia for the whole year. The whole year. Mi sijui kama dem kaa wako siku hizi. I don't know. I do not know. So tumeproduce Hullabaloo. So unaona sasa hii gig ya Maisha Magic ilikuja August. So by the time tunamaliza kuproduce Hullabaloo, juu tulishoot yote na 2 months, ilikuwa around October.
But it's bad quality.
It's bad quality. The first season was bad quality. We had to change things nini nini. But by the time tunamaliza now, tushapelekwa ile workshop training nini nini. So after this workshop we discover the equipment that we need is costly, is more expensive than we thought. So now we are going back to the pocket.
Ah, yeah.
Hapo ndo tulianza kula losses. We finish Hullabaloo in October mwisho.
And you have to finish it because you want your show commissioned.
Commissioned. We finish Hullabaloo. They love the way tulikam tuka improve. Quality now is top notch. So they commission us for our show, Sue na Jonnie.
Ah, good.
That is October. So Hullabaloo hiyo ni kitu tunaipigaga very fast juu it's improv. Sue na Jonnie is scripted. So shooting days ni more. More. Double what we nini huku Hullabaloo. So the more shoot days, the more costs.
More costs. Yep.
Long story short, Richie, by the end of the two contracts, we were at a loss for close to 5M.
What?
Close to 5 million.
Loss.
Loss. Ile ndio yote tulikuwa tunaona ikiwa nyingi sana. Yote tulipeana, yote. Na tulikuwa bado na deficit ya 5M na hatujajilipa.
Ay, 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 ay.
We worked for free for that first contract.
Kai, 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 kai.
Free of charge. Home tumepromisiana heaven. Napata wife yangu siku moja akiangalia gari inaitwa, mpaka nikamuuliza, "Babe, you must be kidding. It's a very funny car." Nikamuuliza, "Babe, unafanya nini hapo? Ah, enda kwa VW Touareg wewe. What are you doing there looking at sijui Kwid?" Kwid. Kwid ni gari gani hiyo, by the way?
You get
Ayayayaya. Maze, the whole year tulikuwa tunashinda tukiwaambia, now next month we might get something. Hiyo month inakam, hakuna.
Nada.
"Next month, babe, I promise." Hivyo mpaka tukaacha kupromise, mpaka they stopped asking. Mnaona mkilipwa. Lucky for Kate, for Philip, Kate was part of the show. She was main actor.
Okay.
So yeye alikuwa analipwa na show. At least alishikilia hiyo familia, juu sasa yeye angekuwa pia ako jobless, hiyo family sijui kama wangesurvive in Nairobi. Wangeenda Limuru kulima nini, kahawa na majani. Yeah. So maze, the contract ends, all 52 episodes za Hullabaloo and SNJ, Sue na Jonnie, we are at a loss. So now ni kutafuta pesa ya kulipa wao wasee hii milioni 5. Maze, we talk to friends, bana. I talk to people I hadn't talked to in a decade. One of them being my former high school friend. Na hata tukiwa chuo, si ati ni friend vile, hatukuwa tunaongeaga sana. Ni ile tu si kukutana kwa corridor, ni aje, uko fiti, ya nini, kidogo tunaongea juu ya ball nini, but ile acquaintance. I talked to him 13 years later in 2007, in 2017. Namwambia, ni aje bro, I'm looking for money. I need a million shillings. A million shillings nimalize madeni. I'll pay you back because I'm sure we're going to be recommissioned for another contract now for 2017 2018. Hii imeisha ni 2016 2017. Imagine the guy ananiambia, "Bro, kama umenipigia simu after 13 years kunicon, God anajua you had the opportunity to have a friend that would come through for you any day, lakini umeimess. I'll give you the money, but ukinicon, wewe jua umepoteza mazee rafiki hautawahi pata." And he wired me 1 million shillings.
What?
A guy I had never spoken to in 13 years. 13 years. Anaitwa Solo. Yani kuna wase nimekutana nao kwa hii life, Esther. Yeah. So Philo does the same, Bob does the same, trying to get money hapa until we are able to pay a fraction of the 5M. Hatukuweza kulipa the entire 4 point something, but thank God contract ya 2017 2018 ika come through. Both shows, Hullabaloo Estate, Sue na Jonnie.
What?
So tukasema Mungu hapa amesikia maombi, hata kama hatutatengeneza profit, wacha tumalizane na kila mtu. So tukalipa deni zetu zote, then tukakaa chini sasa na crew, tukawashow, "Hey, mumeona vile tulikuwa bana, tulikuwa mbaya, hatuna hata do nini, tuko vizii maze. So maze, mtakubali tu renegotiate juu clearly hatukuwa tumefanya hii math, hatukuwa hata na accountant, mzee. Accountant alikam huku towards project kuisha. Hey, tukaona hapa hii we had shot ourselves in the foot. So wase juu ya hiyo nini.
The creative side ulikuwa na learn the business side of production.
Correct. As in, wase walikuwa so easy, wanatuambia, "Hey, live, hey, hiyo tulijua hiyo hiyo tuliona nyinyi hapo, hey." Jo, so ikakam tukawaiwa the second contract, ikakuwa poa.
So season 2 of
So every contract ni four seasons, 52 episodes. So mkienda contract ya pili, so that season 5 to season 8. Yes.
What?
Every contract is 4 seasons. Oh, apart from the first one, haikuwa 52, ilikuwa 39. So 3 seasons of each. Then from 3 seasons, the second contract ikakuja na 4 seasons.
I get.
So from 39 episodes to 52 episodes of each. Yeah. So hapo at least tukalearn sana mazee. Hey, story ya business kumbe wa Biz si ya nyanya ya mtu, bro. Hiyo time yote, mwaka mzima hatukuwa na salo, tulikuwa chini mpaka do ya lunch mazee ilikuwa inakaa inachenga. Na wasee wetu hapa bana wana drive mazee, wanaenda ma lunch place fiti fiti, si tunakula moto chukua msee fulani hapa anaitwa Mwaura, mutura ya 70 bob na ugali ya 30. Ah, mnaenda mmefurahi mbaya.
What?
Ayaya, hiyo hapo ndo niliona yenyewe passion na biashara haziendanishi. Wewe ukiwa na passion, kuwa na msee anakusaidia sekta ya biashara. Those two usiziweke pamoja. And I see it even now.
Yep.
So sahii watu juu ya hii channel ya mine ya YouTube, watu wameanza kuni approach for ni wa influence a few things hapa na pale. So my wife goes for those meetings juu mimi aki hakuna biashara tutafanya. Mtu atanililia hapo, you know me, I'm a startup. Ah, huyu acha tu leta nimfanyie.
Sa.
Na biz haitaki hivyo.
And it's true. It's true.
Ah, biz haitaki hivyo.
It's true.
Nataka ukue. So that we learned a lot of things during that phase 2016 to end of 2017 in terms of business.
It's true. Nice.
Ah, yeah. Ay, ilikuwa ni noma.
So now you hired full-time accountant.
Full time. Full time. Hey! Mimi nakushoriti hapa hata kuenda vibaya aje, accountant hawezi enda home.
Yeah.
Ah, ah. Sisi wenyewe tutajifire tuende, but accountant we baki wewe, hakikisha. Hey, account very important, very important. So as sasa tuko sawa, we are settling in 2017, 2018 kwanza.
Feel It has begun.
Feel It has begun now.
Like now you can see the tangible works that you do. At the end of some things, your logo, your kahandi na come.
Exactly. Bas, kanakuwaga na stima. Zzz, zzz, zzz. Ah, nice one, kali. We are loving it. So 2017, as Feel It inaendelea na mambo yake, I get a phone call from a lady pale Game Changer, anaitwa Irene. Kuna agency inaitwa Game Changer, inaitwa Irene, anaitwa Irene. Irene tells me, sasa Abel, there's something we're doing for a client na tulikuwa tunataka services zako. Are you available for a meeting? Yes. Sawa. So I go there, we meet, ananishow, so there's something Safaricom is doing called Safaricom Blaze. Na wana need mtu ako kwa industry amefanya mambo, at least I encourage vijana, we teach those guys a few things about business, hata wasikie fiti. Yeah. Is it something you're willing to do? I'm like, of course. Mimi anything to do with the youth, I'm game.
I'm inside.
Niko ndani. Sasa naambia sawa. Tuko ndani. We start I think in October of 2017. First gig, Meru.
So what are you doing now for this gig?
So for Safaricom, wali come up na vitu tulikuwa tunaita pods. There was a total of, I think, 7 pods. So each pod represented an industry. So there is the film pod, there is the creative pod ambayo inaingiza wasanii waliingia hapo, musicians, artists wa kuchora, actors walienda hiyo creatives pod. Kuna the fashion pod, hiyo ni ya watu wa manguo. Kuna the tech pod, hiyo ni ya watu wa makompyuta na nini na nini na nini. Kuna retail and manufacture, ilikuwa na pod yao. Kulikuwa na agribusiness, iko na pod yao, na music pod.
Nice.
There were 7 in total. So pale kwa artists, musicians hawakuwa pale creatives pod. Musicians walikuwa na their own pod, music pod. Pale kwa music pod hapo kulikuwa na, I think, akina Fena Gitu ndio walikuwa wamechukuliwa pale.
King Kaka.
King, no, King Kaka yeye alikuwa na kamtuka performer.
Okay.
But the actual mentoring ilikuwa Fena Gitu was there. I can't remember the very first one nani alikuwa, but I remember Fena kwa music pod. Hii ya creatives pod, Kate Actress alikuwa hapo.
Nice.
Kuna boy anaitwa Graf Matwana, yeye ni calligraphy artist, anachoraga matatu.
Graffiti. Yeah.
Alikuwa hapo. Mimi film pod tulikuwa mimi na Enosolik na Tosh Gitonga.
Oh, nice.
Agribusiness kuna boy anaitwa Caleb Karoga, very very talented farmer. Yeah, so walikuwa wameget wasee wamekita mizizi kwa Kwa those different industries. So wameleta kumentor watoi kwa hizo pod. So how the thing was organized ilikuwa mkiingia huko mnafanya auditions day one. Hizo auditions wasee kama wana pitch business ideas kwenu. You pick the best 50 business ideas. Film pod manze, film huku nje hakuna. So me, everyone who came to pitch alikam.
Ndani. Ingia.
Pod yangu nilikuwa najipata niko na watu 14, 18. Film huko nje si bigi.
Kila line ya music.
Music woo, inakaa ile laini ya ROG double M matatus. So ukisha audition hao wasee, the 50, the best 50, mnawapeleka sasa ka course, ka crash course ya 2 days. Mnawafundisha tu basics za entrepreneurship in your craft. So entrepreneurship in film, entrepreneurship in music, in your craft. Mnapiga hiyo for 2 days.
Nice.
Then on the last day, which is the fourth day, mega concert. Sasa hapo ndio kina King Kaka walikuwa wanakam, Khaligraph Jones.
Oh. Yeah.
Saa ingine wangeleta mtu kutoka nje, iko time walileta Harmonize.
Yeah. Nice.
So right before the music performances in the afternoon, the mid-morning session ilikuwa sasa ni a few of us wenye tuko na gift of gab na tuko na tumerun run to industry hapa na pale, tunasimama kwa stage, tuna inspire wasee. Ukienda kwa YouTube tu type Abel Mutua Blaze, utaona nikiongelesha vijana.
Yeah.
So asubuhi sasa hii concert ilikuwa open to everyone. Everyone anakaa mi concert. So in the morning everyone goes to those different pods. Inakuwa ni ka showground. You can tembelea different stands. So here people come and tembelea different pods. Unaweza toka music kuingia hapa agribusiness uangalie angalie nini nini. So that was done morning to saa 4, saa 5 to saa lunchtime ni hiyo sasa mentorship pale on stage unaongelesha vijana. Then after music we wrap. Thank you Meru, you've been real. Tuonane Mombasa.
I like it.
Choo!
Next one. On to the next one.
On to the next one. So we did that for 5, 6, 7 regions. Yeah. So best thing na mi hiyo ndo kitu mi hupenda.
That is so cool.
Me, I'm comfortable there when I'm talking, speaking to young guys.
Hey, Abel, it's like me and you have lived some very similar lives.
Aki.
For Safaricom Live, Niko na Safaricom Live, I did that for the Yeah.
Yes. Yes. Oh, sorry. Okay.
So what I was saying is, I did the similar thing.
Yeah.
The first time Niko na Safaricom Live, no, I think the third one, I would go, but me, I would be music pod.
Yeah.
So me and a guy called Gideon Kimanzi would go to university to set up, to do auditions, we record, and then in the evening, zile wasanii wanakam, tunawarusha our, if we even record for them a song, and then the guys who we've mentored here for one day, tunawatupa huko.
Yeah. Yes. Nice. Yes. Yes.
And that thing, I found it very impactful because it's beyond just ati unakuja tu kusing music or to watch a concert.
Ah. True. Yes. Yes.
Now imagine wase wa film, even if they are 14, you're 14, those are 14 that would have never had this chance.
Yeah. Oh, correct. Guy, sasa watu wa Meru tungewafikia lini?
Ay, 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 ay.
Hebu imagine. Enyewe hapo Safaricom did something. Hawa say 14, yani unaweza tell au walisikia tu hiyo opportunity wakakam juu they knew hakuna siku watu watatoka Nairobi wakuje Meru kufanya hii kitu.
Yep.
Hey, that was something.
You've got a heart for the youth, eh?
Sana, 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 sana. And me, that's why me I have a problem with politicians and hao watu wanadanganya watoto hapa nje. Juu mazee msee life yake ndio inaanza. Mbona unataka kumpoteza saa hii? Poteza watu wako 60 wewe. Washaishi maisha yao wamemaliza.
It's true.
Poteza, leave these kids alone mazee.
And then even the third group of people I'm beginning to have a problem with are influencers.
Ah, yes.
Because even them, they are lying.
Yes.
That's why I love your story.
Yeah.
Huko huku, and you're giving it raw. Unasema, but mi niliingia debt kwa sababu sikujua hii kitu ya business. Mi niliingia hii kitu, mimi nilifanya mistake hapa. Me, I was a D student.
Exactly. Maze.
CA, but then look, I'm still pushing.
Yeah. Yeah.
You're teaching people the true way to achieve success.
Bas.
Si microwave.
Exactly. Si shortcuts mazee.
Na si ati unachukua selfie na gari ya msee unaandika, God is good.
Aje.
Keep praying. He believes in you.
Maze tunajiekeanga pressure.
Yes, God is good, lakini you're talking about being in a matatu. Very few people who I interview on this plat. I mean, not very few people, the people who I interview on CT, I've done over 40 interviews hapa na G-Plug.
Yes. Yeah.
But there I'm trying to make people hear genuine, true stories.
Stories. True. Juu vitu tunaonyeshwa hapa nje. Lies.
Mi nilisikia ati kuna watu wasanii wanaamkaga asubuhi wanaenda kwa airport kupiga selfie alafu wanarudi home.
Bro, ilikuwa Costo 2 weeks ago. Kwani huko mi nimeenda retreat ku plan mavitu. So when I'm there, I'm having lunch, naona wavijana wanaingia, they go to the pool. Wawengi the swimming pool, wameclad.
Yeah.
I'm like, hey, so they stood out.
Deadly.
Guys are just taking photos.
Yeah. Wako tu picha.
I take photos.
Yeah.
An hour later, they are gone.
Bas. Sasa ile mtandao inaenda kuwaka moto hivi. Pale Instagram. Haya, watu watatii.
Bro, I thought that was madness, but you're crazy.
Boss. Sasa do you know the saddest bit?
Huh.
Ni ati there is a minor somewhere anaona hizo picha, anaenda kujiua. Anashindwa, mbona, why am I not living this life? Mbona mi siendi airport ati nipande hata kande? Kumbe hakuna ndege inapandwa. Mi nasikia mpaka wasanii hapa kwanza hii tunaelekea hiyo season saa hii dero. Hii season ya gigs after zinaitwa nini? End of year parties. Maze msanii ana gig hata moja, lakini ataanza kupost mavitu hapo. Thank you Barclays, you've been amazing. On to the next. Mombasa, here I come.
I come.
Bamburi Cement, are you ready? Hakuna kitu. Nothing. Anataka tu aonekane. Yeah. Wasa wanadu hivyo hapa nje. Yeah.
Yeah. Can't see.
Ah, sema ukweli usaidie.
Exactly.
Yeah.
Exactly. And understand it's part of the process.
Sema ukweli usaidie. Maze.
You get?
Yeah.
Kukua, kushika mats, kukua bila gari, kukua na feet, kukua na whatever it is, kulipa rent.
Maze. Yes.
All of these things are just part of the process. Being broke.
Correct.
In fact, there's no human being that you see who has not been broke. Even the ones who you think are rich, unless inaingia levels za Kerea mzee wa 300 bob.
Ah, yes. Ah, maze. Ah.
Unless your father is on the note.
On the note.
Yeah.
Sawa. So yeah, so maze, that's how I ended up pale Blaze.
And how did you ulifanya Blaze ilikuwa tu season 1. The ones you get, no, how many seasons?
Mi niliingilia season 2. They had already done a run in 2016.
Hiyo ya lakini hiyo ilikuwa ya TV pekee.
2016.
Unakumbuka hiyo ilikuwa hiyo TV show for entrepreneurship. It was not kwa ground video ilikuwa
Oh, yes. Kwa ground walikuwa tu wanadu ile concert pekee.
I think so.
Pekee, hakukuwa tena hizo ma trainings na nini, hizo hazikuwa. Ilikuwa tu ni concert. Kwa hiyo concert wase wanawaongelesha, then there's some auditions going on, wenye wanachukuliwa na the best business ideas wanaenda TV show straight.
Okay.
Yes.
Oh, okay. Okay, I understand.
So hivyo ndo 2016 ilikuwa. 2017 we had a boot camp. So we audition guys, mi nachukua the best 50 people wenye wako na best film ideas. Na wapeleka boot camp ya 2 days kuwafundisha tu the business of film. Then after that now the concert comes. Yeah. So season 1 haikuwa na hii boot camp.
And was there season 3 of Blaze?
Yes! And I was part of it.
Ulisahau, boss. Hey, boss.
Nilisahau jo.
So at this time, okay, actually, are there other things aside filming that unadu sahi? MCs?
No.
Umekuwa wahi kwa endorsement?
No.
Oh, because you're behind the scenes.
I'm behind the scenes.
Sahi ndio zinaanza ku knock on the door. Knock, knock, knocking on Abel's door.
Actually, it's only in 2015 that I did something for Airtel. 2015 nilikuwa all over billboards zote za Airtel nikiuza nini? Airtel Money. Airtel Money. Sasa M-Pesa yao.
Yes.
That was the last.
M-Pesa ya Airtel.
Maze. Other than that, I don't remember any. Actually, I don't think nishaikuwa na. This is the first time I'm working na a proper corporate body.
What?
Safaricom. Eish. Sasa ndio zinaingia sasa. Yes.
But then were you being called also for MC gigs? Ama MCs?
No, hata hizo juu sasa out of sight, out of mind. Me, I'm behind the scenes, maze.
Wow.
So ile time tukiwa Citizen, wakati tuliamua na Philip, let's change how these things are done.
Ikatoka na hiyo presence.
Yeah. Hata aliniambia, unajua itabidi hii usanii uachilie kidogo. Kama unaingia behind the scenes, ingia behind the scenes 100%. Hii usanii usiingie 50-50. Ingia behind the scenes na uende nayo. So 2011 was the last year I was behind the scenes.
What?
2011. Yes.
No, not be, you were like in front.
Oh, sorry, in front. Right. Toka tuna shoot. Tuna shoot.
Yeah. So 2017 Blaze. So nimekushow vile ratiba imejipanga.
Mm.
Asubuhi mnaenda sasa on the day of the concert. Asubuhi it's open to the public. The public is free kuingia kwa different pods. Wanakuja kwa pods after break hii mid morning. Sisi tunaingia na mimi juu hapa niko sawa.
Mm.
Nilikuwa kwa lineup sikosi.
Mm, mm, mm.
Lazima Abel, you're going in first. Wewe ndio una set.
Mm.
So ka standby. Uko sawa? Uko sawa. DJ Joe Mfalme huko ananiintroduce na Mambwembwe. Ah no, Mwalimu Recho na Timmy Tdat.
Oh, no.
Hao ndio MCs. Naingia pale mazee, napatia na kastori kangu nini. Ah, vijana wanasikiza. Niko nawashika hivi kama vijana wana nice. So in one of the regions, siko sure kama ni Machakos ama ni wapi, napeana story, nimepeana story, nimepeana story, nimemaliza. Bam. Wasa wame nice. Ah, kali. Naweka mic chini, nashuka pale backstage, nashuka chini. Mresh anakuja hapa mbele ananisimamisha. Hello, how are you? Abel, right? Yes, yes. Hey, you have a story and a half. How come I don't know you? Where are you from?
I know who this is.
So nikamwambia mazee, I used to be an actor but nikaachilia. So now me, I'm behind the scenes. So you only write? Yeah, I write. I come up with concepts nini nini. But this right here, this I can do any day. Mimi bana ukiniweka na vijana, niko sawa. Hey, I love it. I love it. I'll talk to you some other time. Sawa, sawa. Na akaishia. Mimi nashindwa ni nani? So okay, very simple. T-shirt, jeans, sport shoes.
Mm.
Very simple. Na akaishia. I even forgot about her like after 3, 4, 5 seconds.
Mm.
Juu sasa nimeingia hapa nimeanza kugotewa na wase. Ah, kali buda, kali, kali buda. So baadaye baadaye tu nisha unajua stage inakuwa na tension eh.
Mm, mm.
So nimeshatoka nisha nini kidogo. So nimeamua wacha let me just go and watch the rest of the thing. So hii time tushaingia sasa performances. I think na King Kaka washacheza nini nini. I see the same lady being escorted by security. Mpaka na we, buda, buda. Ni nani kwani? Mazee anaingia kwa VX yake hapo, puf, sijui inatoka anaenda sijui wapi. Anauliza kwani hujui nani? Zi ni nani? Ai boss. Huyu ndio Sylvia Mulinge bro. Huyo ni big wig. Huyo. Ah, huyo kwa kitabu yake mzuri. Huyo hatari. Fire, boss.
2017. Sasa hiyo time alikuwa CCO, Chief Customer Officer.
2017. Alikuwa sasa ndio Chief Customer Officer.
Mm.
Hiyo time alikuwa saa hii ndio Chief Customer Officer.
Hiyo time. Mm. Yes.
Hiyo time alikuwa kitu tofauti.
Mm.
I'm trying to remember the title. Juu the following year ndio alikuwa aende TZ 2018.
Oh, okay, I get.
Yes.
You understand your time. Mm.
Nini? So mazee nikammeet hapo for the first time, but mi tukiongea sikuwa najua yeye ni nani. But ikaisha hivyo. So Blaze came to an end, tukafunga hiyo mwaka. Na mi nikarudi Philit kuendelea na kazi yangu hapa kama kawa. 2017 2018 contract is coming to an end. Tushaingia 2018 sasa. Contract inaisha. Ikaisha vipoa, tukakaa chini tukauliza.
Mm. How are your shows? How did it feel doing your shows?
Muy bueno, hii ilikuwa swafi. I loved it. At the end of the nini tunakaa chini tunaulizana, okay, tume cross fingers. So are we in debt again? The accountant tells us, mazee, you guys have not made a single coin, but hamko kwa deni. Mko tu sawa.
Nice.
Deni zote mmelipa, profit hakuna, but mko tu sawa. So now let's hope and pray that contract 2018 2019 itakam. God ni nani? We get it.
Ooh.
2018 2019 contract.
Same shows.
Hullabaloo Estate, Sue na Jonnie.
So Johnny now is your show.
Wapi? Bado, oh, ni ile yetu ile the pilot we were.
Your pilot. And what was the concept juu ya your pilot?
So Sue na Jonnie was the life of two people living a lie. Sue and Johnny were living a lie.
Sue na Jonnie, yeah.
So Johnny
Ati Sue na Johnny. I thought it was one word. Sue na Johnny. What is Sue na Johnny?
Ah, no, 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 no.
It's Sue na Johnny.
It's Sue and Johnny.
Yes.
Yeah. So Johnny wa Sue na Johnny, life imemchapa sana. University graduate, no job. Life imemtandika proper. Amekuja kutafuta kazi ya kufagia town. Janitor.
Yes.
Sababu papers zake za finance, sijui sales and marketing hazimsaidii. So amefika hapo. Mimi just give me hata kufagia. I'll do it. So on the day that Johnny goes to this particular advertising agency to ask for a janitor job is the same day the boss of this advertising agency ameita kijana anaitwa Johnny to come and take a job pale ya head of creatives. Yeye ndio creative lead kwa advertising agency. This other Johnny wamekosana na girlfriend, girlfriend akamgonga na gari, so the guy is in a coma in hospital.
Ay, ay, ay. Bro, tafadhali bana, weka hizi show YouTube. Tafanya niende ni get Maisha Magic sahi. Ah, hiyo concept ni poa.
Maze, so this Johnny, yes.
As he asking for a job, guys think it's the other Johnny.
So umefika? Maze, I've looked for you bana. Ulikuwa wapi? So he's like, ai, umekuwa gani? Kwani unanijua? Kumbe the boss is talking about the other one.
A different Johnny.
Yeah. He's given the job as the creative lead in an advertising agency.
Okay.
Advantage, shule alifanya sales and marketing. So ako na idea. Ni vile tu yeye life ilikuwa imemchapa. So instead of telling the boss the truth, akaamua, nayo nayo bro.
Ay, boy, ina sound like a And I wing it.
Yeah. So kwa hiyo episode 1, the boss tells him, and I've heard so much about your girlfriend Sue. Anaendelea namna gani? So the guy hana girlfriend. So he has to go back to mtaa and recruit a girl to play the role of So wanakuja watu wawili.
Sue. Ay, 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 ay.
So wanaishi
Bro, hii show ni kali. Hii show ni kali.
hatari, hatari.
Ay, ay, ay.
Guys are watching it now on Showmax.
Oh, it's on Showmax now, eh?
It's on Showmax now.
Okay.
Hey, watu wame nice huko mbaya sana.
And let me ask, eh?
Yeah.
On Showmax,
Yes.
were you okay? Now you're creators. In fact, aha, niko na swali, niko na swali, swali kali.
Yeah.
I want to understand it because this same show, who owns this show?
Yeah. Maisha Magic. So we are the creators.
Ah, yeah. So when they sold it to Showmax, oh, Showmax is theirs.
Ah no, Showmax is theirs. It's theirs.
Oh, okay, sawa.
Yeah. It's their online platform.
It's okay.
Yeah, the same guys.
Oh, same family.
Same family.
Okay, sawa. Sue na Johnny.
Yeah.
Ah, but hiyo na icheck leo.
Yeah, Sue na Johnny. Enda uicheki. Hiyo lakini unani translate hapo. Sheng iko hapo. Hey, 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 fire.
Bro, nimeenda chuo hapa na wewe.
So bas.
Between you, Nonini and Juliani na Kodida.
Ah, kwisha.
Ah, niko sawa.
Ah, A-list wako tu fit.
Na Dero.
Na Dero. So now we're being commissioned for a third contract. Contract 2018, deadly.
That means guys loved it.
2018 to 2019.
How do they know if people like it?
So that's digital, so they're able to see.
Oh, they're able to see the times people are tuned into Maisha Magic and watching this thing.
Yes.
The guys on DSTV, who of them are tuned in and what are they consuming?
Yeah. Yes. Yes. And the guys on GoTV, same, same.
Oh,
It's digital 100%. They have everything they need hapo. So if your show is not performing, pole. Yeah. So us guys go back for another.
yo.
Sasa kwanza hii Sue na Johnny ya hii raundi, instead of 52 episodes, they give us 78.
Guy, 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 guy.
78.
78 episodes to shoot.
To shoot.
Bro.
Mazee tulimaliza.
How long does it take you to shoot 78 episodes?
Hey, we multiply everything times 2. So 78 episode is 150 something days. Ongeza like 10 days a contingency. So it's almost 170 days.
That's almost half a year.
Yeah. Yeah.
And being on set for how many days?
5 days a week. Monday to Friday. It's a lot of work.
Hey, okay. Sir.
A lot of work. So,
But bro, now you've made it. Uko ndani ya hiyo quality.
hey, sasa nao tunapiga South African standards. Iko sawa. Yaani unaangalia picha unasema yes, hiyo good. Hiyo good.
So 2018, 2019, Suna Johnny, Hullabaloo, sawa. Things are going on very well. I get a phone call. I see this number inakaa namba ya pesa. Ukiona 0722 we jua Richie, we uko na namba ya pesa. So I receive it. Hello, Abel. Hey, hi. This is Sylvia Mulinge speaking.
Temeka.
Hey. Wewe, karibu niende bank nichukue loan na hiyo.
Ni funny.
Ukiwa na hiyo namba kwa call log unaweza chukua nayo loan.